Sisi ni viongozi, tuna maelekezo yetu. Wengine wangetamani kuwa na walinzi, lakini kila jambo lina maelekezo yake. Wengine wanaamua kuwa na walinzi wao, wanachukua mtu huko mtaani anakuwa mlinzi ambaye yuko karibu na wewe na asikiza simu zako, mijadala yako, anapitia nyaraka zako, akiwa sio mtumishi wa umma. Lakini wengine makatibu au wasaidizi wetu wale wanaochukua notes zetu. Serikali imeandaa utaratibu wa kuandaa hao na ndio watakuwa makatibu wenu. Inawezekana wewe umpendi, basi mwambie katibu mkuu akubadilishie, akupe mwingine aliyofanyiwa vetting, kuliko kumchukua kijana kutoka au kijijini au rafiki kutoka mtaani awe ndio katibu wako. Tulizungumza sana hili wakati wa semina wakuu wa mikoa, lakini kwa mawaziri hatuna dosari kubwa sana, lakini bora kukumbushana kwamba ni muhimu hili tukalifahamu. Basi tuzingatie utaratibu huo.